Uongozi mzima wa kata, kijiji na kitongoji kwa jinsi ambavyo mmeweza kujipanga na kuwa na timu yenu ambayo imeonyesha mafanikio makubwa katika swala zima la michezo, haswa yenyewe timu ya Mwaya FC. Niwapongeze sana, niwapongeze kwa jinsi ambavyo mmeweza kushindana, mmeweza kushinda na kuchukua kombe. Hizo mlikuwa ni wengi mnashindana, lakini kitendo cha kuweza kuchukua kombe nahitaji pongezi kubwa. Bila kuwasahau waasisi maveteran ambao walianzisha timu hii mwaka 2003 mpaka sasa ni miaka 20. Zimeanzishwa timu nyingi maeneo mbalimbali, lakini timu inaanzishwa mara inatoweka. Lakini kitendo cha kuweza kuwa na timu imeweza kuwepo kwa miaka 20 inaonyesha namna gani hao waasisi na maveterani na watu wote na pamoja na viongozi wa timu ya Mwaya FC walivyojipanga. Na hiyo mipango yote ni kuwaonyesha ya kwamba namna gani mnashikamana, kwa sababu bila wananchi wa kata ya Kidodi, kitongoji cha Mwaya, lakini mshikamano wenu ndio uliopelekea timu hii kuweza kuwepo kwa muda mrefu. Vile vile nimesikia orodha ya wadau ambao wameisupport timu, ambao naamini kwamba wadau hao mliowapata wenye upendo na timu yenu, waliojitolea kwa nguvu zao, wameweza kusaidia pia timu hii iendelee kuwepo kwa muda huo. Kwa hiyo niendelea kuwasisitiza na kuendelea kuwaomba na pia kuwaahidi kwamba nitaungana na hao wadau ili kwa ajili ya kuendelea kuisupport timu yetu. Bila kusahau vijana wetu hawa wa Mwaya FC. Nafikiri tulianzisha inaitwa Polisi Jamii Cup. Sisi polisi tulipoanzisha hii falsafa ya polisi jamii, ni falsafa ambayo tulianzisha baada ya kuona kwamba tunayo majukumu ya kisheria ya kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi na mali zao yanakuwa salama. Hilo jukumu tulilonalo kisheria tulilifanya, lakini baada ya muda tulijikuta kwamba limetushinda. Limetushinda kwa maana ya kwamba kulinda maisha ya wananchi na mali zao ni kuhakikisha kwamba hawapati madhara katika maisha yao na hawapati hasara katika mali zao. Sasa hilo jukumu lilivyotushinda, tukaona njia pekee ya kuweza kutatua changamoto hizi ni kuanzisha falsafa ya polisi jamii. Falsafa ya polisi jamii manake ni ushirikiano kati ya jamii na jeshi la polisi katika kutanzua changamoto zote za kihalifu. Hizo changamoto za kihalifu ilikuwa ni jukumu letu kudhibiti, lakini kwa sababu tulishindwa, tukakuta kumbe ni heri tukashirikisha wananchi ili tusaidiane kwenye kupambana na hizi changamoto, kwa sababu wananchi wana nafasi kubwa sana ya kuweza kujua wahalifu, uhalifu unafanyika wakati gani, ni nani anawafanya, anashirikiana na nani, kwa sababu jamii ni sehemu ya wahalifu, ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tukiwa pamoja tutapata taarifa za nani anafanya tukio, nani ana mpango wa kufanya, na sisi tukipata hizo taarifa tunazifanyia kazi, hatimaye tunakuwa tumezuia uhalifu. Kwa hiyo wito wangu, tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi hii kwa kutoa taarifa za siri kuhusu uhalifu na wahalifu. Hizo taarifa za siri sisi tutazifanyia kazi na kuweza kuzuia uhalifu. Tusipotoa taarifa, ina maana uhalifu utafanyika. Uhalifu ukifanyika tayari unasababisha madhara na hasara. Lakini kutoa taarifa za siri ina maana kama ni mtuhumiwa au kundi la kihalifu lililopanga kufanya uhalifu litakamatwa kabla hajatekeleza hiyo nia yake ovu.